Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki pamoja na viongozi wengine wa UDA leo wameendelea na ziara zao za empowerment programs kule Luo Nyanza pamoja na kule Western. Lakini katika hizi ziara zao za maendeleo, watazamaji wangu, wamekuwa wakikumbana na changamoto pale ground. Mambo kwa ground sasa hivi ni tofauti sana. Hata kama watu wa Luo Nyanza ama viongozi wa ODM wako ndani ya broad based government, hiyo haimaanishi ya kwamba wananchi wameridhishwa na utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu wao wanaendelea kupitia tu zile dhuluma, mateso na manyanyaso ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wanaonufaika na hii broad based government, watazamaji wangu, ni viongozi wakubwa pale ndani ya chama cha ODM, lakini mwananchi wa kawaida yeye anabaki kuumia, yeye anabaki kunyanyasika, yeye anabaki pale bila kupata haki yoyote. Na watazamaji wangu, sasa hivi nchi ya Kenya imeanza kukumbwa na changamoto kwa sababu kwenye upande wa elimu, upande wa afya ni mambo ambayo yanastahili kupewa kipaumbele. Na hivi majuzi tulipata ripoti kutoka kwa waziri wa fedha ambaye ni mmoja wa experts kutoka kwenye upande wa ODM akisema ya kwamba nchi ya Kenya haina pesa za kuweka kwenye sekta ya elimu. Pesa ni kidogo na hazitoshi. Lakini swali kubwa ni je, watazamaji wangu, unajua kuna mambo ambayo serikali inastahili kuyapea kipaumbele. Unaona sasa hivi kuna pesa mingi sana ambazo zinatumika kwenye empowerment programs sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Kuna pesa mingi ambazo zinatumika kujenga affordable housing. Ni kwa nini hizi pesa basi zisitiliwe mkazo na kupeanwa kwa wizara kama za afya, wizara kama za elimu? Kwa sababu elimu ndiyo kesho ya mtoto, elimu ndiyo kesho ya hiki kizazi ambacho kiko hapa sasa hivi. Na endapo basi hawatapata elimu, inamaanisha kwamba nchi ya Kenya haitapata viongozi wenye busara, nchi ya Kenya haitapata experts kama wale ambao wanatumika sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, kama kuna serikali ambayo ilileta maendeleo kwenye upande wa elimu ni serikali ya Mwai Kibaki. Hiyo serikali, watazamaji wangu, ndio ilileta free education. Na free education imekuwa hapo mpaka kwenye enzi za Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Elimu haijakuwa gharama ya juu kama vile ambavyo inashuhudiwa sasa hivi. Serikali haijakuwa ikipeana pesa za kutosha kule mashuleni. Mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, kuna hii picha ambayo ningependa uitazame mtazamaji wangu. Hao ni wanafunzi ambao wanasomea chini ya miti. Hao ni wanafunzi ambao hawana darasa, hawana madawati ya kukalia. Unaona hata walimu hawana staff room. Yaani ni mahali ambapo ni hatari kwa mwanafunzi. Alafu unashangaa mbona pesa mingi zinatumika kwenye empowerment program ili hali unaona hawa ni wanafunzi ambao wanahitaji kujengewa darasa. Kwani mbunge wa ili eneo ako wapi? Gavana wa ili eneo ako wapi? MCA ako wapi? Wamekosa hata 100,000 za kutengeneza structure ya wanafunzi wakae pale ndani. Yaani watazamaji wangu, ni serikali ambayo tulichagua, lakini mambo ambayo yanapewa kipaumbele ndani ya hii serikali ni mambo ambayo hayamhusishi mwananchi kwa njia moja ama nyingine ile. Kwa sababu kwa mfano hii mambo ya affordable housing, utawezaje kwenda kuishi nyumba kubwa ile ya affordable housing ili hali vitu muhimu kama afya, vitu kama elimu haupati? Kazi zenyewe ziko wapi za kuwawezesha au wananchi wakaishi kwa hizo affordable housing? So watazamaji wangu, Kithure Kindiki anavyozidi kuendelea na hizi empowerment zake, anaendelea kukumbwa na changamoto kwa sababu ni empowerment ambazo zinaonekana kwa sasa hivi hazina maana kwa mwananchi. Hatusemi ya kwamba hazina maana kabisa, lakini sio kipaumbele. Kuna mambo ambayo yanastahili kuzingatiwa sasa hivi yafanyiwe mwananchi. Mambo ya empowerment yatakuja huko baadaye, kwa sababu tunaweza kuishi bila empowerment, lakini hatuwezi tukaishi bila afya ama hospitali ambazo zinaweza kutuhudumia wakati tuko wagonjwa. Hatuwezi tukaishi bila shule. So watazamaji wangu, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akiwa kule Marekani, bado anaendelea kuexpose mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua amesema ya kwamba zile pesa ambazo zingetumika kwenye sekta ya elimu, hizo pesa ndio zinatumika kwenye empowerment program. Yaani pesa ambazo zingewasaidia wananchi ndio unaona Zinaenda kutumika kwa njia zingine tofauti ili William Samoei Ruto aendelee na ziara zake za kisiasa. Watazamaji wangu, hizi empowerment program ni mojawapo ya njia ya serikali ya William Samoei Ruto kuendelea kukampeni. Unajua watazamaji wangu, mnaweza dhani ya kwamba kampeni hazijaanza, lakini tayari zimeanza. Mambo kama haya ya empowerment ambayo yanafanyika sasa hivi huwa tunayashuhudia huko kwenye wakati wa kampeni, lakini tayari unaona William Samoei Ruto ameanza kampeni zake mapema kuwafanyia wananchi mambo ambayo yatawawezesha wao wamchague tena kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Hebu jionieni watazamaji wangu huo ujumbe ama msikize ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza kuhusiana na hizi empowerment program na ni nani ambaye anahusika ama kufaidi kwa pesa ambazo zimekuwa zikitolewa kwenye upande wa elimu na zinapelekwa kwenye mambo mengine hapa nchini Kenya, kwa mfano hii empowerment program. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I have just seen a clip in 2017 when William Ruto was deputy president. He was saying that if re-elected together with Uhuru Kenyatta, free education for primary and secondary will continue.
Mpaka form 4 watasoma bila malipo yoyote. Sasa kuanzia Januari mwaka ujao, kuanzia Januari mwaka ujao, masomo kutoka standard 1 mpaka form 4 itaendelea bila ya wazazi kulipa school fees.
Today he is president. He has trashed all that. And what is sad is that this money that was meant for free education has been diverted by the National Treasury, by the experts ODM brought to government. They have diverted money for education. The money is channeled through the security sectors, is withdrawn in cash and given to William Ruto. This money William Ruto uses to bribe leaders, church leaders, to bribe members of parliament, to bribe members of the county assembly, to bribe everybody in Kenya for political support. The back of this money is what Soprano is using all over the country. This money that was meant for education is what this Soprano guy is having helicopters, the way Professor has said. Today they were in Mombasa. The helicopters are almost having an accident in the air because of the sheer number of helicopters hovering all over. And this is money that was meant for education. And I cannot understand how Soprano, who is a professor, would want to take part in going round wasting money meant for education on nonsense and politics. But sometimes I was just thinking about it last night. How did we get here? Why is William Ruto destroying education? And I thought about it at night, and I have come to the conclusion is the advisors he has chosen. William Ruto has many very advisors, very educated, but they are all flower girls. They don't advise him on anything. They are just for show. I was his deputy, so I know. When I tell you, I know what happens. He has two advisors whom he takes advice from. Oscar Sudi, who is a standard 3 dropout. Farouk Kibet, who is a standard 6 dropout. So these two advisors have no value for education. So they have advised William Ruto to get money meant for education and take it to bribe people on useless empowerment programs that are not empowering anybody. I saw a lady in Kisii complaining that after spending the whole day for the empowerment program, she has a group of 31 people that were given 2,000 shillings. All this money is stolen by Soprano and the members of parliament. And this is the money that was meant for education.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akona ujumbe fulani ambao amewajulisha wananchi. Unajua wananchi wanaweza kuwa hawajui, lakini Rigathi Gachagua amekuwa ndani ya serikali, anajua mambo ambayo yalikuwa yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, anajua siri mingi sana, na unaona kila uchao anaendelea kuexpose, ana expose mambo ya usalama, Ana expose mambo ya National Intelligence Service, ana expose mambo ya polisi, ana expose pesa ambazo zinapotea ndani ya serikali na vile ambavyo pesa ambazo zingestahili kwa kumnufaisha mwananchi wa kawaida zinatumika kwa njia ambazo zisizofaa. Rigathi Gachagua yeye hakubaliani kabisa na hizi empowerment program kwa sababu hizo pesa zingetumika kwenye upande wa elimu, upande wa afya, kuleta maendeleo mengine kama ujenzi wa madarasa na mambo mengine ambayo yangemsaidia mwananchi. Watazamaji wangu, kuna sehemu hata barabara sasa hivi, watazamaji wangu, ni mbovu, hakuna hata hospitali karibu, hakuna maji safi. Hayo ndio mambo ambayo yanastahili kupewa kipaumbele katika maendeleo ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini unaona William Samoei Ruto yeye amekuwa akizingatia tu mambo ya affordable housing, hajakuwa akiangalia sana mambo mengine kama ya afya, mambo ya elimu. Ukienda kule Kiambu County mpaka sasa hivi, watazamaji wangu, bado madaktari wako kwenye mgomo. Hilo ni swala ambalo linastahili kupewa kipaumbele, lakini unaona zaidi ya miezi 2 wamekuwa kwenye mgomo. Hiyo ni kumaanisha kwamba wao hawapewi kipaumbele, na hayo ni mambo ambayo yanamuhusisha mwananchi kwa maisha ya kila siku kuliko mambo kama hizi empowerment program. Ukosefu wa madawa kule hospitalini, madaktari hawalipi mishahara yao kwa wakati unaofaa. Hayo ndio mambo ambayo, watazamaji wangu, yanastahili kupewa kipaumbele na William Samoei Ruto na kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida yuko na afya na ako na elimu kabla hajaanza kufikiria mambo mengine. Watazamaji, nakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.